Kustorm police station. Two wrongs does not make a right. This goes straight to our Gen Zs. It has come to a point whereby you have to control your emotions. By storming a police station and by virtue of burning a police station does not solve anything as per the death of another Gen Z. Let us solve issues and things amicably. Remember, the very, very police officers you are storming today and burning today are the very, very people you'll be running to when things will not be working right for you. Hiyo nimemalizana nayo. Number two, I know Ottichilo is a coward, and I know and I believe there is an incoming governor in that county from ODM. Take it to the bank. It is still a misplaced priority to use 3.4 million. But remember, if it is worth it, and the member of county assembly of that county can pass it, then that is a shell. That amount is very insignificant for a county. Remember, even the wives of these governors, they are just moving around with a lot of county resources that are allocated for them. And they are not state officers. So if it is being patriotic and coming up with a very nice tune for that county, I have no objection. This goes straight, straight away to Dorcas Oduor. I'm a true supporter of William Samoei Ruto. Baba has fought for this country for years and years. There is nothing wrong if there is any money that was allocated for Raila Amolo Odinga to fight that AU seat. If it is on record that Raila Odinga used the state's money, let it be tabled. Do not appear as a coward. Do not appear as a thief. Luos are never looters. We've never looted Kenyan resources. Come out very clearly, show the Kenyans the amount that was used, and so that we avoid these political shenanigans. Baba has never looted anybody's money. We know the corrupt. So Raila has never been a thief, is not willing to be a thief, and he'll never be corrupt. The only solution, the only salvation, look for that mzee. You stop dodging. Look for that mzee. He's there. He's at Bondo. You said you'll take him to Bondo. He's there at Bondo. The other weekend I was there at Bondo. Look for him. Look for that mzee to win that election. Okay, let me come back to the matter. Dorcas Oduor, I'm saying this. Stop, stop, stop whatever you're doing. Leave the court. Leave the Kenyans to know how much was used and how was it spent. This is money that was taxpayers. And all Kenyans have got the right to do that. I think those are the only pregnant matters that I wanted to say something about. CDF, no, CDF, let CDF solely remain with the honorable members wa bunge. There are counties are getting 2.3 billion per financial year. They are just giving their wives. They are just playing around with that money. Remember, if you go to the county hospitals, there are no drugs. There are no water. If you want to take another 130 million, take it on record. I'm talking about figures that I know. 130 million per financial year plus 2.3 billion. That is how much If you tried going to school. Almost to the tune of 3 billion, you are giving one head. One head, 3 billion. That one head will be so dangerous. He will be very dangerous even to the MCAs. So the only way to prune these governors, and even that 2.3 billion that they tend to use, almost to the tune of 1.9 for recurrent expenditures, that money should still be allocated to the MCAs for development. So the CDF should solely remain with Wabunge, so that when they come home, I have to meet my member of parliament and I don't go out of that homestead empty-handed. But if I go there and I don't get anything, I will start attacking him and I will turn to be a Gen Z while I'm not a Gen Z. Thank you so much.
Amesema nagusia, amesema Kalonzo aliruka Raila. Msaliti mkubwa ni Ruto sababu msaliti mkubwa ni mbona unataka
Weka mic hapa.
Ocheng, usiguse huyo mtu, usiguse mlima.
kunikuuliza? Msaliti mkubwa ni Ruto sababu Ruto ndiye alifanya, alitoka kwa Raila akaja ng'ambo ili apate kiti. Angekaa kule Raila angepata. Akatoka pande ile akaja pande ya serikali ndiye akapata kiti, akapata kifunguo mlimani. Nimemaliza. Maandamano serikali hii tunayo, na maandamano haijaanza leo, maandamano imeanza kitambo. Midigo alisema ukitunga sheria, tunga sheria isije kakula wenzako. Alikuwa anasema hivyo sababu ilikuwa ni ODM inadhulumiwa na TNA. Wakati Ruto alikuja akaingia wakashikana na Raila na Uhuru, zile sheria zilikuwa za kura, watu wa ODM zilianza kuwa kura, akina Tuju wakaanza kuumia. Ile kitu iliyoko ni Ruto ni atafute njia ya kukaa na vijana. Suluhisho ni Ruto akaenda watu wa kidini, ukisikia dini imeanza kukulaumu. Ruto atafute njia watu wa kanisa, kama ni watu wa Waislamu, kama ni watu wa dini, wakae pamoja wamalize suluhisho. Hii suluhisho itaenda mpaka lini? Sasa hii inaambiwa saba saba yaja. Ikitoka saba saba hii kitu inaenda mpaka election. Ikitoka election hata rais mwingine akiingia, hii ni kama revolution itakuja mpaka kwa rais mwingine atakuja. Suluhisho ni nini? Suluhisho sio kulipiza ati Raila alikuwa na maandamano na wewe uwe na maandamano. Suluhisho ni nini? Ni kumaliza hii kitu ifike mwisho. Hata ule atakuja atakuwa ametengenezwa njia. Sasa kuna maendeleo atafanya nini? Huko yuko anatafuta investor. Investor ni aje na maandamano iko. Atakuja kuinvest wapi? Hakuna. Suluhisho ni nini? Ni atafute hao watu wa kanisa na watu wengine wale wanasikizana wao. Watu waongee na vijana, hii mambo ishe. Hata hiyo Matiangi ikiingia, hata hiyo Kalonzo akiingia, ataongoza nani? Ataongoza Kenya iliyoisha. Na itakuwa na suluhisho yoyote.
Hebu Kindiki.
Sasa Wamunyoro walitengezea kura na walikuwa njia moja. Hakuna vile mimi natembea na Duale. Kama Duale mwizi, mimi nitakuwa niko mwizi. Ni kweli? Sasa Ruto alitembea na Gachagua, ni ngora moja ile. Haina tofauti yoyote. Ndawa ni nini? Si kura mwa Munyoro ama kura munani. Ndawa nzuri nini? Suluhisho hii kitu ndio ishe. Hata ule investor kwa kule nje akiona hivi vitu inaenda mbali sana nchi zingine. Ule investor kwa kule akitaka kuja, atakuja akiona nchi iko peaceful. Lakini sasa ni wa Munyoro, ni vijana, huyu ameleta mijembe. Polisi imechomwa. Ni nani atakuja kuna polisi inachomwa mahali? Atajua hiyo nchi haina stability. Dawa nzuri nini? Atavuta suluhisho kwa wale watu wanakaa nao. Kama ni watu wa kanisa, aende akae na wao. Vijana wakome, vijana wanataka nini? Sababu Ruto mwenyewe alipatia vijana ahadi kubwa sana. Sasa vijana wamengojea mpaka nao ni kama wamechoka, hawana subira. Uelewa? Hii suluhisho ni wakae chini waje waongee. Wa investors kuja kijiji yetu na Kenya itulie. Ruto amalize 10 aende 5, shauri yake, lakini hiji iwe na peace. Hakuna kitu ya maana kama amani.
I think he swore the Constitution to defend the Constitution and swore the oath of secrecy. So I want to tell Dorcas Oduor, do your job and keep the government secret. Don't reveal the government secret. Keep the government secret unless there is any amount, because there is no any amount that can be used privately that is not passed in that parliament. The issue of Natembeya and Eugene, I support the people of DAP. Natembeya is popular than Eugene. Eugene is just busy following Kalonzo. He's not busy there in Trans Nzoia. He's not known in Trans Nzoia.
Natembeya is busy familiarizing himself with the ground and the people of Western, while Eugene is busy following Kalonzo in Tseikuru. So I want to tell the people of DAP, just endorse George Natembeya as the party leader of DAP. The issue of police station, burning of police station, I think the member has put two wrongs cannot make a right. Our youths, be sober. It has happened. Let us be sober and let us not repeat it again. The issue of burning police station, it is a trend. It has now become a trend and it will paralyze this country. The issue of all Wilberforce Ottichilo, I think devolution, our governors are getting devolution in a very wrong way. That's why I support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Governors are misusing finances. They are getting huge amount of money, but you cannot see the work that reconciles to that amount. Our MP, for example, Omar Mwinyi, is getting 130 million, but you can see the work. We have Jomvugal, we have Changamwe here. We have almost every schools has been developed. But the issue of the governor here, Abdiswamad, he's getting over 10 billion, but there is nothing he can show, especially here in Changamwe ward. There's nothing. Maybe renovation of a Magongo Hospital here in Changamwe ward. I'm talking about Changamwe ward. Nothing else I can show when it comes to devolution. So I support the MPs to remain with their figures. I support the MPs to remain with their figures. The issue of opposition campaigning in Western, and I want somebody to assist me.
Kwa swali kule kwa mzee.
County anthem is not priority to the people of Vihiga. County anthem, not music festival. Tuna national anthem. Eh, Mungu nguvu yetu, tupe baraka yetu. That is our national anthem. Wilberforce Ottichilo want to spend 3.8 million for about, it's about, I think, 12 stanzas. Nataka kutumia hiyo pesa 3.8 billion, which is very wrong. There is priorities. There is priorities. There's something I wanted members, especially somebody who knows. CDF money, before it is released, it's accompanied by circular. There is a circular that guides CDF money. So I wanted to know the money coming to the county, is there any circular guiding that amount? That's my question. I wanted members to help me out.
I hand over. So the circular you are asking about the governors. Actually, governors are being given money in block. There is no circular dictating that money. That is the reason why you find a whole governor using like 90% for the recurrent expenditure, while 10% for development. Which country are we heading to?
Question is this. For the reason,
Order members.
Speaker,
Order members.
for the reason why CDF money is properly utilized, because it is governed by the circular. So I was asking that question. The county money, is there any circular guiding that amount for proper utilization?
The MP has no direct control to that CDF. An MP is just the patron. What he does is just an oversight. But remember, the governor is the CEO of the county. Governor is the sole signatory of the county. That is the reason why you find the governor being arrested and can be persecuted, while no MP, no area MP can be charged in court of law because of CDF. Reason, all the logistics, all the paperwork is done by what we call as the county what? Nairobi County. What Nairobi County gets, Cannot be equivalent to what Mombasa County gets, and cannot be equivalent to what Mandera County gets, and cannot be equivalent to what Kisumu County gets. So after this apportionment, the money is being given to James Aggrey Orengo. And that's the reason why Orengo today feels that he can fight Raila. He's being given a lot of money and he's misusing a lot of money, and he thinks now he's another boss. He's not a demigod. Orengo, watch, and we are taking you home.
Amesema nagusia, amesema Kalonzo aliruka Raila. Msaliti mkubwa ni Ruto sababu msaliti mkubwa ni mbona
Weka mic hapo.
Ochieng, usiguse huyo mtu, usiguse mlima.
watakunikuliza? Msaliti mkubwa ni Ruto sababu Ruto ndiye alifanya, alitoka kwa Raila akaja ng'ambo ili apate kiti. Angekaa kule Raila angepata. Akatoka pande ile akaja pande ya serikali ndiye akapata kiti, akapata kifunguo mlimani. Nimemaliza. Maandamano serikali hii tunayo, na maandamano haijaanza leo, maandamano imeanza kitambo. Midigo alisema ukitunga sheria, tunga sheria isije kakula wenzako. Alikuwa anasema hivyo sababu ilikuwa ni ODM inadhulumiwa na TNA. Wakati Ruto alikuja akaingia wakashikana na Raila na Uhuru, zile sheria zilikuwa za kura, watu wa ODM zilianza kuwa kura, akina Tuju wakaanza kuumia. Ile kitu iliyoko ni Ruto ni atafute njia ya kukaa na vijana. Suluhisho ni Ruto akaenda watu wa kidini, ukisikia dini imeanza kukulaumu. Ruto atafute njia watu wa kanisa, kama ni watu wa Waislamu, kama ni watu wa dini, wakae pamoja wamalize suluhisho. Hii suluhisho itaenda mpaka lini? Sasa hii inaambiwa saba saba yaja. Ikitoka saba saba hii kitu inaenda mpaka election. Ikitoka election hata rais mwingine akiingia, hii ni kama revolution itakuja mpaka kwa rais mwingine atakuja. Suluhisho ni nini? Suluhisho sio kulipiza ati Raila alikuwa na maandamano na wewe uwe na maandamano. Suluhisho ni nini? Ni kumaliza hii kitu ifike mwisho. Hata ule atakuja atakuwa ametengenezwa njia. Sasa kuna maendeleo atafanya nini? Huko yuko anatafuta investor. Investor ni aje na maandamano iko. Atakuja kuinvest wapi? Hakuna. Suluhisho ni nini? Ni atafute hao watu wa kanisa na watu wengine wale wanasikizana wao. Watu waongee na vijana, hii mambo ishe. Hata hiyo Matiangi ikiingia, hata hiyo Kalonzo akiingia, ataongoza nani? Ataongoza Kenya iliyoisha. Na itakuwa na suluhisho yoyote.
Hebu Kindiki.
Sasa Wamunyoro waliotengezea kura na walikuwa njia moja. Hakuna vile mimi natembea na Duale. Kama Duale mwizi, mimi nitakuwa niko mwizi. Ni kweli. Sasa Ruto alitembea na Gachagua, ni ngora moja ile. Haina tofauti yoyote. Ndawa ni nini? Si kura Munyoro ama kura munani. Ndawa nzuri nini? Suluhisho hii kitu ndio ishe. Hata ule investor kwa kule nje akiona hivi vitu inaenda mbali sana nchi zingine. Ule investor kwa kule akitaka kuja, atakuja akiona nchi iko peaceful. Lakini sasa ni Wamunyoro, ni vijana, huyu ameleta mijembe. Polisi imechomwa. Ni nani atakuja kuna polisi inachomwa mahali? Atajua hiyo nchi haina stability. Ndawa nzuri nini? Atavuta suluhisho kwa wale watu.